Choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, this time for Africa.
Abuyela machoni, biggie biggie mama, 1 A to Z. Bati susala machoni, biggie biggie mama, from east to west. Bati waka waka ma eh eh, waka waka ma eh eh. Sange sisa mazibuye, 'cause this is Africa.
Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh.
Rankadede, Rankadede, Rankadede. We go catch kurungu, them go chop kurungu. We go catch kurungu, them go chop kurungu. Catch kurungu, and them go chop. Many countries, one continent, many languages, one nation. Playing for the cup, all champions. Feast on the air, belly full of pride, necks full of swag. Let me see your flags, waving no fear, so sincere. Snooze you lose, like Tom Cruise. Mission possible, no defeation. Tie your boots, no illusion. Do it for your fans, do it for your nation, do it for yourself. Put some work in, I beg your pardon. Love comes first, games for deeper, like an healer, much you need her. Let it love creep and shake it like an earthquake. Pass it all around quick, don't deny me it. Bust some music, something that I leave for, both a leave for, making us equal, your dark or your light. One people, you're short or you tall. One people, Yoruba, Igbo, Bantu or Zulu, Chanti or Hulu. One people, Africa. One people, Africa. One people, Africa. Rankadede, Rankadede, Rankadede. We go catch kurungu, them go chop kurungu. We go catch kurungu, them go chop kurungu. Catch kurungu, and them go chop
Si on te donne le ballon, faut que tu kickes. N'attends pas le coup de volant, on joue vite. C'est parti sur les stades, on joue l'équipe. On voulait pas que le public nous siffle. Passe, passe le ballon dans tous les sens. On veut jouer sans te laisser aucune chance. On veut pas tricher avec nos grillés. T'as aucune chance de gagner, tu peux t'en tirer.
Rankadede, Rankadede, Rankadede. We go catch kurungu, them go chop kurungu. We go catch kurungu, them go chop kurungu. Catch kurungu, and them go chop
Afrika etonda bomengo, Afrika etonda lolango, Afrika etonda bolingo, eh we go catch korongo, eh eh, betindembo, betindembo, asakani nango, eh eh, we go catch korongo, eh eh, bring in the beer, they don't need to pay, hands in the air, we really don't care, eh we go catch korongo, eh eh, mitoto riloko wandugu wapenzi, mitoto riloko wandugu wapenzi, eh we go catch korongo, eh eh, catch korongo. Salamore, osesa mi amore, osesa mi amore, ay, ay. Mia, mi amore, mia, mi amore, mia, mi amore, ay.
Rankadede, Rankadede, Rankadede.
África linda, tu estás a crescer. Foi muita guerra que fez te sofrer. Teu espírito forte reina para vencer. Yeah, reina para vencer. O mundo tá pé, RKDT, com muita fé. Tipo Pelé, ambos na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndimi nakhikodero apa Habib Abu Sheikh katika Barawa Channel 1 jisano kuni watu na haja kwa mkhifahamishe na chiko katika safara ya Tanzania leo chinafanya celebration ikopa yao watalilo Zanzibar. Zanzibar na Tanzania waenze quarter final. Watu chahada Zanzibar na Tanzania watakuwa na jambo mbili tofauti, watakuwa na kama na khaltiko. Tanzania na Dar es Salaam na Zanzibar ni zintu zibili tofauti kwa kilima moi maana au vilo maana Tanganyika au vilo Zanzibar. Kaksani dubla mbili huwa kalamna ilo, lakini chijumlisho nzimaye huwa Tanzania huwa waenzewe ishishila maana kopa ya Afrika ishishila katika East London iwatezeze walazio finale ni walwao baada kula finale wa washinzire wa Zanzibar do washinzire kopa. Kwa ufupi amina kinaambia maana timu nyingi zitezezo Afrika nzima itezezo wala zero finale ni hao wawili Tanzania na Zanzibar. Isa chile katika safari ya Zanzibar wasi tunafanya celebration cha kwa hadia zitu nami hapa takileta safara kodhi yae na kwa hado na kwa wana encourage ya kucheza mpira ya kenda mbele namna ili ndio lazima sisi tunakusula kwa kufanya. Dada letu ni nani? Ni MJ na wahariwe Abdullah, mashaallah washukura hata kama wafanyiza Tanzania kaksani kaksa wana vitu wachivilo donte za mpira hona jawabu kwa ai mtu nakupata faida au mtu nafaidika, lakini angala faida yake sio isa wae vilila katika safara wae na kuwahadia wae seikopa wae wafurahishize watu nasi leo chwasi shifanyize kaina watu amo chenze chumvile safara nasi kwasi chinakuhegishwa labna ili chinakupenda wanawini wadadarateni kwao kushikamana na watu wa mpira, na hii ndio safara ya itakhinambiwa na hadia ya itaktomo nadhani na
Samina, mina, sakalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sakalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sakalewa, anawa, ah, ah. This time for Africa. This time for Africa.
We're all Africa. We're all Africa.
Ona hii nao ndio hadia ya sishpela katika safara ya Tanzania ndifila 1964 miaka 60 tangu wakati huu mpaka isa anniversary yao ya Tanzania katika mui wa UK. Na huyu the 60 years of anniversary.
60 years And this is 60 years of collaboration. Tanzania collaborating with England in terms of business and trade. So it's a big celebration. 60 years of independence and 60 years of the collaboration with Britain. Thank you. And we need to see always this working relationship continue forever. Thank you.
Thank you very much. Jisana kiwo maana chiko maana hapo moi mistake tusho kufahama maana yo Zanzibar Tanzania na wala zile semi quarter final wala zero baada quarter final watomela, lakini Zanzibar ndio enzo final watezeze na Zimbabwe. Sasa hiyo vilo African Nation Cup Afrika zote ziwarimo watezezo dirkamano akhiri wala zero Zimbabwe na Zanzibar ni Z mbili zirashmeno ZZ Zimbabwe Zanzibar wala zero na isa tena la kulli hali wala zero finale ni awo Watitu ikopa ni Zanzibar, nasi leo chie katika hafla chegesheza shpela hadia zitu sizi masha Allah na nasi chitadarateni shikomeni marhala kamba aya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Your attention, please. Ladies and gentlemen, your attention, please. We are now going to ask our sponsors and our beautiful lady here, Miss Pride of Africa, to help to present the trophy to the Zambia captain. To the Zanzibar captain. Captain, can you come, please?
Sasa hivi itakabidhiwa kikombe hicho na Miss Pride of Africa.
Ladies and gentlemen, the captain is here. I'm going to ask the officials now to officially do the honors and present the trophy. Ladies and gentlemen, the official 2024 African Nations Cup UK champions, Zanzibar.
Take a picture with the sponsors. Can we have the picture here with the sponsors? All of us in the table, please. Can we have a picture, please? Official image. Can we have the official image, please?
Charlotte, hold that.
Africa! Africa Nations Cup UK. Thank you guys.
Pick up the flag, pick up the flag, young man.
Na pamoja na taifa la Tanzania. Nimefurahi sana leo kuitwa hapa mahali kama hapa, mahali ya kufurahisha watu wote kusherehekea pamoja. Na wewe utatupatia maneno mangapi hapa kuambia tarafu ya youth ambao wanaendelea sasa wapate kufanya juhudi sana, maanake kuna African Nation, kuna World Cup sometime inakuja inashikwa hapa. Na wewe utatuambia kitu gani kwa jamaa za wetu wa East Africa hasa, maanake ndugu zetu Kenya, wa Tanzania wote ni watu wa jamhuri moja East Africa.
Utawaeleza kitu gani leo? Utatuambia na majina yako hapa tafadhali, inshallah.
Asante, mimi naitwa Mbelwa Kairuki, ni balozi wa Tanzania hapa Uingereza. Leo tumepata heshima kubwa ya kupokea kombe la ubingwa wa mataifa ya Afrika ya wanadiaspora walioko hapa Uingereza. Mashindano haya yamefanyika wiki iliyopita na nchi kadhaa zimeshiriki za barani Afrika ikiwemo nchi za Afrika Mashariki. Siku ya leo tumekabidhiwa kombe ambalo timu yetu ya Zanzibar ilipata ushindi mnono baada ya kuchukua ubingwa. Hii ni mara ya kwanza Tanzania inashika ubingwa wa mataifa ya Afrika hapa London, na ni furaha kama mwana Afrika Mashariki kwa sababu tumechukua hili kombe toka kwa ndugu zetu wa Kenya. Manake bingwa wa last time ilikuwa ni Kenya na this time ni Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa region yetu ya Afrika Mashariki kuendelea kupeperusha bendera ya Afrika Mashariki hapa London.
Mashaallah.
Haya mashindano ni mashindano mazuri ambayo yamesaidia vijana wetu kuwa na mshikamano, kuwa na umoja, lakini pia kuwa na afya.
Kabisa.
Kuwa na afya. Na vijana wetu wengi walioko hapa hususan second generation diaspora wamezaliwa hapa, wamesomea hapa, wamekulia hapa. Kwa hiyo mashindano ya aina hii yanawapa nafasi ya kuwa na attachment na nchi zao, lakini kuwa na mshikamano na wenzao wa mataifa mengine, lakini pia kujenga nguvu, maadili, kwa sababu wanapokuwa kwenye klabu mle wanakuwa chini ya uangalizi wa walimu ambao wanawafundisha mambo yale ambayo ni ya msingi ambayo yanawasaidia kuwa watu wema, raia wema, na watu ambao wana mchango kwa taifa hili la Uingereza ambako wapo, lakini na nyumbani.
Na taifa kabisa.
Tuna matumaini kwamba kwenye mashindano kama haya tutaweza kupata vipaji ambavyo vitatumika kwenye timu zetu za barani Afrika. Kwa mfano AFCON inayokuja itafanyika Tanzania, Kenya na Uganda, nadhani na Rwanda. Sasa tunategemea baadhi ya talents zitakazoonekana hapa zitaweza kutumika kwenye mashindano ya AFCON yatakayokuwa Afrika Mashariki. Lakini lingine tunategemea kupitia haya mashindano vijana wetu wataonekana kwenye klabu za hapa. Nilielezwa leo kupitia mashindano haya kuna mchezaji mmoja ambaye ameonekana kwenye vilabu vya hapa Uingereza na ameweza saizi kufikia hatua yuko Ufaransa na anachezea timu ya Nice kutokana na kipaji alichokionyesha kutoka kwenye mashindano haya. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba in future tutaona vijana wa Kitanzania, Tanzania bara, wa Zanzibar, vijana wa Kenya, wa Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na kadhalika, wataweza kuonekana na kupata fursa za kucheza kwenye mashindano ya mpira katika klabu za juu za hapa Uingereza, barani Ulaya, lakini na klabu za nyumbani. Sasa hivi nchi yetu, klabu zetu zile za Simba, Yanga, Azam wanasajili wachezaji kutoka Ghana, kutoka Kongo, kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunatumaini baadhi ya wachezaji watakaoonekana kwenye haya mashindano ya hapa London wataweza kusajiliwa Yanga, Simba, Azam na kadhalika, ili waweze na wenyewe kwenda. Hii ni fursa ya kwenda nyumbani, kuchezea nyumbani na kuinteract zaidi na wenzao wa nyumbani.
Okay, nakuongera sana kwa maneno yako ambayo tuambia kabla kama 2010 nilikuwa hapo nikiendesha hasa timu za Zanzibar, vijana wa Zanzibar kutoka Oman, mimi nikiendesha nao.
Ndio.
Kuna wengine ambao wamechukuliwa Fulham wapi na wapi, lakini watoto hawakuweza kuendelea sana, wameingia mambo ya uhuni na nini, wakawachalia mbali.
Ndio.
Tusiende hapo, lakini tumefurahi wakati hii kombe limekwenda final, tumesikia wamekuja Tanzania na Zanzibar. Maanake imenishangaza sana kwa maanake Tanzania na Zanzibar naona maana ni jamhuri moja katika taifa ya Afrika Mashariki. Nimefurahi sana mwanzo, hongera kwa maanake ndugu wawili wamekwenda final, ni mambo ajabu sana, hajapatikana wala hajaonekana.
Ndio. Ndio. No, iliongeza upeo wetu wa kushinda, maana tuna
Imeonyesha maanake ina nguvu sana kuhusu mambo ya watu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Nimefurahi sana.
Sasa wewe kwa fikra zako na ujuzi wako utawapa encourage gani hawa watoto kupata kuendelea mbele, kupata kuonesha sisi tunaweza kufanya mambo kama haya, tunaweza kuendelea mbele kwa kila namna? Wewe utawaeleza, maanake kuna Watanzania wengi wanaangalia katika hii channel, wanapenda sana kuangalia kwa sababu tunaongea Kibarawa, tunaongea Kiswahili, tunaongea Kizungu, watu wengi wanaangalia. Sasa wewe utawaeleza encourage gani? Na kitu kingine ambacho kimetokezea, nasikia maanake fulana imekuwa imeandika Tanzania. Mimi sikuona ubaya kwa fulana za Zanzibar imeandikwa flag ya Tanzania. Watu wengine wamechukulia vingine, nasema kwa nini kuwekwa flag ya Zanzibar? Nasema hii ndio ya jamhuri, lazima iweke flag ya jamhuri, sio lazima iweke ya Zanzibar. Nimeona pia si makosa, lakini watu wengi wamesema kama ni makosa. Na wewe utatueleza vipi? Maanake ikiwa Zanzibar leo nacheza tukiweka flag ya Tanzania haimaanishi kitu mbaya. Na wewe utawaambiaje hawa watoto vijana? Maanake wameona kama ni tashwishi fulani ambayo imewasumbua katika akili yao.
Wala hakuna tashwishi yoyote. Tanzania ni Jamhuri ya Muungano, muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Tanzania ni Zanzibar
Pamoja na bara kabisa.
na pamoja na Tanganyika. Kwa hiyo ni bendera yao moja, wala hakuna tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo vijana wetu wale wameshiriki wote kama timu ya Tanzania au Tanzania bara au wengine Zanzibar, lakini ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo wanao uhuru na hiari ya kuweka bendera yao, hakuna wa kuwazuia, na kubwa zaidi wameshindana na tunawashukuru kwanza waandaaji wa haya mashindano wameelewa kwamba sisi ni Jamhuri ya Muungano inayotokana na muungano wa nchi mbili, na wamekubali timu zetu zote mbili zishiriki, na zimeshiriki na zimefanya vizuri, zote zimefika nusu fainali, tena zilishindana zenyewe, mmoja akashinda akaenda mbele mpaka akachukua ubingwa.
Kabisa.
Kwa hiyo hakuna tashwishi yote, ni furaha kwetu, lakini sisi tunasema sera ya serikali yetu ni kuwashirikisha wanadiaspora katika maendeleo ya nchi, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuwawezesha kuchangia maendeleo ya nchi. Moja ya njia ya kuwashirikisha wanadiaspora ni kupitia michezo. Tunafurahi kwamba katika AFCON ya mwisho kuna wanadiaspora kutoka hapa Uingereza walijiunga na timu ya taifa wakapeperusha bendera yetu, lakini sasa kupitia mashindano haya tuna matumaini kwamba wanadiaspora wengi zaidi wataonekana na watatumika kule nyumbani kwenye mashindano ya kimataifa, iwe ni kwenye timu ya taifa ya Tanzania au pakiwa pana yale mashindano ambayo timu zetu mbili zinaruhusiwa, ile timu ya Tanzania bara na timu ya Zanzibar, wataweza kuchezea timu zozote katika hizo mbili na kutoa mchango wao kama wanadiaspora. Kwa hiyo sisi tumefurahi na niwapongeze waandaaji wa mashindano, niwapongeze Watanzania wenzetu ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwalea hawa vijana. Hii matokeo ya hii kombe ni matokeo ya kazi kubwa na ndefu iliyofanyika huko nyuma na wakina MJ na washirika wake ambao
Abdulaziz.
akina Azizi wamefanya kazi nzuri sana ya kuwalea hawa vijana, kuwasaidia, kuwa guide, kuwapa mazoezi mpaka wamefikia hatua ya kushindana na kuchukua ubingwa. Na kazi hii ni endelevu, na sisi kama ubalozi na serikali tunawaahidi ushirikiano wetu. Haya ndio mambo ambayo viongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wangependa kuyaona, ushirikishwaji wa wanadiaspora katika maendeleo ya nchi, lakini pia kuwa na kizazi cha wanadiaspora ambao wanajitambua, wanajielewa na wana mchango kwenye jamii yao hapa Uingereza, lakini pia wana mchango kwenye jamii kule nyumbani.
Okay. Encourage ya muhimu ambayo nataka nikuulize, maanake hao vijana ikiwa wao MJ anawakimbilia kuwafunza na nini, na nadhani itatakana kama kitu maanake mahali yao kufanya training, kuandaliwa, kuangaliwa zile jazi zao na kila kitu chao.
Ndio.
Kwa upande ya Jamhuri ya Tanzania wataweza maanake kuwafanyia kama mambo gani Kuwasaidia kwa kitu chochote, kwa sababu hivi sasa MJ anafanya bidii kwa kila namna apate huku na huku na huku kupata kusaidia. Na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataweza kuwafanyia hawa watoto wasije akaenda kaharibika, waje washike haya mambo, machezo yaendelee, na hiyo Jamhuri ya Tanzania ipate kuonekana kwa watoto wake anaofanyia kitu, na hawa watoto wanafanya ile kazi ambayo wametumwa kufanya.
Ndio.
Wewe utawaelezea kama kitu gani ambao uwezo wenu ambao mtaweza kuwafanyia hawa watoto?
Sisi kwanza tutashirikiana na wakina MJ na wadau wengine kama yeye kwenye kusaidia kufanikisha malengo yao ya kuwalea hawa vijana, lakini pia tunao wadau wengi ambao wanaweza tukazungumza nao ili waweze kusupport hizi jitihada zinazoendelea, na wadau wengi kwenye sekta binafsi. Tunazo taasisi ambazo zina watarget diaspora kama mabenki yetu CRDB, NMB, NBC wana madawati ya diaspora. Wale ni watu wanaweza wakasponsor kwenye shughuli kama hizi, lakini pia kuna makampuni ya utalii, kuna makampuni ambao yanalenga masoko ya huku, na pakiwa pana mashindano ambayo yanaonyesha kazi zao, na wenyewe watakuwa wamejitangaza.
Naweza kufanyia sponsor kabisa kabisa.
Wadau kama hao tutakuwa tayari kushirikiana na wakina MJ na wenzie tuweze kuwaunganisha, tuone watapata support aina gani.
Tukushukuru sana balozi leo kuja kwako huku, na kwa maneno yako naona jamaa watasikia vizuri, watajua wanafanya nini na wewe utawasaidia nini.
Asante sana.
Tutashukuru sana na nakupa hongera sana kwa hii kitu.
Asante sana. Asante sana.
Jina langu ni Habib, nafanya Barawa Channel 1.
Asante Bwana Habibu.
Habib.
Shukran sana.
Okay, shukran.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko katika balozi ya Tanzania hasa hani wa Tanganyika. Tuko hapa na mgeni wetu mdogo sana ambao anaendelea na kochi ya Tanzania. Leo tumefurahi kwa Zanzibar wamechukua kikombe ya Africa Nation. Wamechukua kutoka final na Zimbabwe, na leo tuko na kochi wetu wa Tanganyika wa Tanzania Sahani. Leo atatupa kilima mbili mazo. Tufahamishe majina yako matatu haswa kwa katika Barawa Channel 1. Karibu.
Asante, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Iskandar. Nimekuwa nikisimamia timu ya Tanzania kwa muda sasa karibu miaka 14, na timu yetu inatuweka pamoja, inatupa urafiki, inatupa undugu, inatupa connection kama hizi, tunaongea na watu vizuri, tunacheza vizuri. Michezo ni very good connection katika jamii zetu. Kwa hiyo tunafurahi kuwa part of michezo.
Okay, leo hasa kitu gani ambao kimekuleta hapa na sisi tukukute katika Barawa Channel 1 katika balozi ya Tanzania, utaweza kueleza jamii?
Kwa kweli nimesema michezo ni connection ya jamii zetu, na katika michezo ndio tumeweza kukutana hapa. Sababu ya kukutana hapa, Zanzibar wameshinda, lakini Zanzibar wameshinda kwenda fainali. Katika mechi ya nusu fainali walikutana na Tanzania. Tanzania ndio ilikuwa timu yao, Zanzibar ilikuwa si timu ya Mheshimiwa MJ.
Okay.
Lakini kwa sababu ya michezo ilikuwa na ufuraha na amani na mapenzi, tulicheza semifinal kama nchi moja, lakini nchi mbili at the same time.
Maana
Tulishindana wenyewe kwa wenyewe, tukasema tutacheza kwa furaha, tutashindwa kwa furaha, na inshallah atakayeweza kushinda pale ataenda kumalizia kushinda kombe lote.
kumaliza kwenge.
Kwa hiyo tuko hapa kusherehekea ushindi mzito ambao Zanzibar walipita.
Okay.
Japo walitufunga semifinal, tuliendelea kuwashangilia sisi finali kwa sababu utofauti wetu ndio umoja wetu huo huo.
Okay, sasa tuseme na hiyo timu ya Tanzania ambao wanakuwa kochi nayo ni upande wa huku UK ambao ni national team ya Tanzania haswa kule bara?
Sisi tuko Uingereza zaidi na tuna spend most of the time hapa. Kwa hiyo tunawaangalia ni vijana wetu wa Uingereza ambao asili yao ni wa Tanzania.
Okay.
Watoto wetu tuliolea hapa, vijana wetu wadogo zetu waliokulia hapa, tunajaribu kuwaweka pamoja, wasiende mbali, wasikae na vikundi vya mitaani ambavyo vitawadhuru kesho.
Waharibifu.
Kwa hiyo waone kwamba tuko pamoja, wanaangaliwa, wana wazee wao, wanasaidiwa, wanacheza pamoja. Wakipata matatizo barabarani, basi kuna kaka yao watamuuliza kitu, na ndicho hasa kinatusababisha tuendelee kukaa nao, kwa sababu wanaendelea kuja vijana wetu.
Okay.
Sisi tukiondoka wanakuja wengine, lakini wajue tu kwamba hatukutokea kwenye hewa, Tumetoka nyumbani, tuna background zetu, tuna culture zetu, lazima tuzilinde.
Okay. Okay, kwa hiyo umeshauriana na MJ mara nyingine ikishikwa hii African Nation ama World Cup kuwa maanake maplayer wote waje pamoja wawe timu moja ya Tanzania haswa, kwa sababu sisi tukitumia jina ya Tanzania inakuwa maanake Tanzania nzima, lakini ukitumia maanake mambo ya Tanganyika na Zanzibar sasa zinakuwa separate, kama maanake ni klabu mbili.
Naam. Sawa.
Sasa umeshauriana na MJ kulesanya hao watoto kuambia maanake nyinyi ni Watanzania, tuna African Nation, tunacheza kwa jina ya Tanzania peke yake, lakini tukija na mambo mengine tunakwenda maanake tucheze Zanzibar na Tanzania separate. Sasa umeongea na MJ mambo kama hayo ama?
Tayari tumeshaongea sana na sijui kama tulikuwa tumepewa tu privilege sisi kuwa na timu mbili, lakini Zanzibar na Tanzania ni nchi moja, wana flag moja.
Kabisa kabisa
Kwa hiyo kuwa na timu moja si kwamba sisi tupange, tayari sisi ni umoja. Ndio maana nakwambia tulicheza nusu finali Zanzibar na Tanzania, lakini wote tulifurahi.
kabisa,
Tulifurahi kabla ya mchezo, tukafurahi baada ya mchezo, tukashangilia finali kwa sababu sisi ni timu moja.
kwa sababu maanake mna hakika Tanzania inakwenda final
Tuna wa Tanzania, lazima timu yetu moja itakuwa pale.
kabisa.
Kwa hiyo ni kama Mungu alitupa ile privilege ya kuwa na timu mbili, lakini in reality we are one. Na
Maanake tuseme kama Premier League timu mbili za UK wamekwenda semifinal, alafu ya Champions League, alafu the guarantee maanake one of English team they go final, maanake ndio wamekuwa hivyo.
sawa, they guarantee one of the English team will be winning. Yes. Sawa.
Tunakushukuru sana kwa tunakukaribisha sana katika channel yetu ya Barawa Channel 1.
Nashukuru.
Na utawapatia encourage gani watoto hawa, kuwapatia support nyingi na kuwapatia encourage wao kufanya hii kazi kuendelea mbele na watoto wetu wasipate uharibifu yoyote?
Ase, kwa kweli vijana wanataka maelekezo tu. Vijana wao wanajijua, lakini ukiwaelekeza njia nzuri, basi hawana lingine la kusema kwamba kusaidia kukushukuru, kwa sababu umewaonyesha mimi niko hapa na muda, kuna matatizo mengi nimepitia duniani, nikiweza kumwavoid kijana wa leo asipitie matatizo yale, basi Allahu yaalam kesho kuna nini kwa Mungu, sadaqatun jariya, kwa sababu nimemwavoid mtoto, usiende hii njia sio nzuri, hii njia nzuri, kaa hapa tucheze pamoja.
Kabisa
Hapa ukipata shida, ndugu yako huyu hapa atakusaidia.
kabisa,
The whole thing ni kutuweka kitu kimoja, asijione kijana yoyote yuko isolated, we are one.
pamoja.
Na ndio maana ya kuweka watoto wetu pamoja. Hili ndio linaloshinda kuliko makombe, kuwa pamoja. Leo tunaongea kama marafiki, lakini watoto wetu wanafurahi kwamba wazee wetu wako pamoja, kwa nini sisi tusiwe pamoja? Na ndicho tunachokiomba sana.
Inshallah, inshallah, kochi wetu anasema maanake tuwe pamoja, tuwe united, ndio tutaweza kufanya kitu, kwa sababu ikiwa mtu ni mmoja peke yake hawezi kufanya kitu, lakini ikiwa tumeshikana pamoja, tumekuwa fimbo moja, ndio tutaweza kwenda mbele kwa mchapa mtu vizuri, kwa sababu ikiwa peke yako utaumia, lakini ikiwa ni fimbo moja limeshikana na watu wote na jamhuri yoyote imeshikana nao, tutaweza kuingia vita, kufanya chochote ambayo tunaweza kufanya, kama ni mpira, kama ni boxing, kama ni wrestling, kitu chochote, basketball, sports yoyote, aina yoyote tutaweza kufanya.
Alhamdulillah.
Kwa kushukuru, asante sana na kuongera sana kwa Zanzibar kushinda na ushindi wao. Napenda sana kwa wao Tanzania watakwenda mbele, watazidi kwenda mbele kwa jamii yote, maanake haswa ahani sisi tuko katika mui wa UK, tuwapenda Afrika nzima endelee mbele, wawe pamoja, wawe kitu kimoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndio naongea hapa Habib Abu Sheikh katika Barawa Channel 1.